Wakati wa kujenga imani zetu. Tusitegemee mavitambaa ya puani. Tuchukue tahadhari. Mungu wetu analipenda taifa hili. Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba. Ndugu zangu Waislamu, tusiogope kwenda msikitini. Tuendelee kumwomba Mola wetu. Kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine.
Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe
Baba, mwalimu alisema hivi,
ya leo tarehe 17.
mimi taifa la kesho, nahitaji matunzo ili nisome vizuri.
Wizara ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5.
Embu kaa chini kwanza mwanangu.
Itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakapojitokeza, lakini nao wapate nafasi kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo.
Sasa baba,
Tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile ligi kuu ya Tanzania,
ni nani aliyeileta corona?
Hakuna anayefahamu, lakini ni ugonjwa hatari sana na hauna tiba.
ligi daraja ya pili,
Sasa baba, itakuwaje kama dawa isipopatikana?
sekondari.
Serikali ya Afrika Kusini imeamrisha shughuli zote kufungwa na watu kusalia majumbani mwao kwa muda wa siku 20.
Hakikisha mwanangu unaosha mikono yako kwa sabuni na maji yanayotiririka.
Kutafuta kwenyewe mpaka tutoke jamani, na wakati mwingine tunakosa kabisa. Sasa tukiambiwa tufungiwe ndani, si tutakufa na njaa jamani.
Usishike pua, mdomo wala macho kama mikono yako haipo safi. Cha mwisho mwanangu, ukae nyumbani, hakuna kuzurura.
Sawa baba, nitaosha mikono yangu kila wakati na sabuni na maji safi. Nitaenda kuwafundisha na wenzangu. Naogopa sana. Tumeshazoea kucheza pamoja, na sasa ugonjwa hautaki kuona watoto tukifurahi pamoja. Hofu yangu zaidi ni vipi dawa isipopatikana. E Mungu tusaidie. Hivi jamani, si wote mmesikia kuhusu corona?
Ndio.
Sasa kwa nini mnaendelea kama makundi kama hivi? Ni ugonjwa hatari, ila tunaweza kuushinda kama tukinawa mikono yetu kila wakati. Kama hujanawa mikono, usishike macho wala pua wala mdomo. Kingine, tuepuke kukaa makundi kama hivi, lakini pia mtulie majumbani, msizurure ovyo. Kwa nini nyie mnaendelea kukaa makundi kama hivi? Naamini Mungu ni pendo na anatupenda watoto wake. Kipindi hiki tukiwa nyumbani, tutumie nafasi hii kwa kumwomba, atatusaidia.